Siku ya jana kinara wa ODM ambaye pia ndio kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, unafahamu kuna mambo ambayo aliweza kutokea pale alipokuwa amehudhuria mazishi ya mzee Jackson Kibor hapo Uasin Gishu, na unafahamu kwamba kuna vijana ambao walijitokeza na wakaweza kuilenga chopa lake ambaye alikuwa ametumia kusafiri huko na wakaweza kuilenga na mawe, na kitu ambacho kinaendelea kuzungumziwa hapa Kenya mpaka saizi. Na Raila Odinga siku ya leo pia atakuwa anaendelea na mkutano wake ama atakuwa anaendelea na rally zake ama kampeni zake za Azimio la Umoja huku kaunti ya West Pokot, ambaye atakuwa anaongozwa na Lonyangapuo, ama atakuwa anaongozwa na gavana Lonyangapuo huko kaunti ya West Pokot, na atakuwa anaendelea kuuza sera zake za Azimio la Umoja huku kaunti ya West Pokot. Na unafahamu kwamba siku ya jana walikuwa wanaendelea kufanya kampeni huko Uasin Gishu baada ya tukio ambayo iliweza kutokea, ambayo ni ya kuhuzunisha kweli, na watu wengi wameweza kukashifu ama watu wengi wameweza kulaani kitendo ambacho kiliweza kufanyika, na wakasema kama vijana walikuwa wametumwa na mwanasiasa basi watakuwa wanaendelea kufanya vibaya na tunaendelea vibaya kwa sababu watu wengi wamekashifu na kusema kwamba hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kwamba vijana bado wanatumika vibaya, na ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa na kila mwanasiasa akisema kwamba vijana wanafaa kufundishwa jinsi ya kufanya kazi, lakini waache kutumika na viongozi vibaya kama kuhusu.